Mtanzania. Maji safi na salama kwa gharama nafuu ndiyo dira yetu.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maji ni Uhai, karibu tena katika kipindi chetu ambacho kinakujia kila wiki muda na wakati kama huu. Leo tunaangazia mkutano mkuu wa mwaka wa sekta ya maji uliofanyika jijini Dodoma katika mji wa serikali Mtumba. Mkutano uliokutanisha watendaji wa wizara pamoja na taasisi zilizo chini ya wizara. Mbali na hilo, pia mkutano uliwakutanisha wadau mbalimbali wa sekta ya maji nchini. Mkutano huo uliongozwa kwa kauli mbiu ya uadilifu na uwajibikaji ni msingi wa huduma bora na endelevu ya maji. Mkutano huu ulifunguliwa na Waziri wa Maji Mheshimiwa Jumaa Aweso.
Hey, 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 hey. Wapeni maji wananchi.
Mkutano ulitanguliwa na hotuba za viongozi mbalimbali ambao walisisitiza umoja, uwajibikaji na utendaji uliotukuka ambao utawezesha ndoto ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo ya maji kichwani inafanikiwa.
Kazi nzuri zinaendelea kufanyika mikoani na maeneo yote ambayo tupo Wizara ya Maji, kwa maana mawilayani, vijijini, kwenye vitongoji, miradi inaonekana. Ile kasi ya waheshimiwa wabunge ambayo ndio wananchi, kwa maana wao ndio wanaowakilisha idadi kubwa ya wananchi, kwa kweli ile kasi ya maswali, manunguniko, shutuma kwa watendaji imepungua kama sio kwisha. Kwa hiyo hii inaonyesha tunafanya kazi huko kwenye maeneo yetu. Ninawapongezeni nyote, tuendelee kushirikiana kwa sababu tukibaki sisi viongozi peke yetu huku juu bila nyinyi huko chini kutekeleza majukumu yenu, sifa ambayo inapatikana leo hii kwenye wizara haitawezekana. Kwa hiyo sote tujipongeze na tujitie moyo tukafanye kazi kwa zaidi ili tuweze kuivusha wizara. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anatuwezesha kifedha hata sisi tunaweza kufanya kazi zetu. Dhamira yake ya kumtua ndoo mama kichwani Mheshimiwa Rais iko bayana, kiu na matamanio ya kuona kwamba maji yanapata siasa mpya kabisa Tanzania kwa kumpitia yeye Dr. Samia. Basi tuendelee kufanya kazi kwa bidii ili tumtie moyo. Wakati tunamtia moyo Mheshimiwa Rais, tunawatendea haki wananchi, tunawatoa kwenye mifumo ya kizamani ya kunywa maji na wanyama, kutegemea maji kwenye madimbwi, mvua zikinyesha wanakunywa huko huko kwenye madimbwi. Basi sisi tufanye kazi kuhakikisha maji safi salama bombani yanawafikia wananchi wote.
Swala zima la usimamiaji wa miradi, pamekuwa na shida kidogo hapa. Miradi mingi ina shida moja ambayo ni very common ya kuchelewa kukamilika. Hii tatizo ni kubwa sana. Yaani ukifanya sample ya miradi 10, labda ni mmoja kati ya 10 ambao unakamilika kwa wakati. Sasa hili muangalie katika usanifu mnaofanya na muanzie kwenye design horizon. Juzi kwenye kikao cha management wizara niliwaelekeza kwamba design horizon ya miradi ambayo tunaisanifu ianze ile lifespan, muanze kuizungumza pale mradi unapokamilika. Unakuta mradi labda unatakiwa usevu miaka 20, lakini unauongelea kuanzia 2015 kwamba design ya 2015 mpaka 2035, wakati hata hujaanza kujenga. Unakuja kujenga mpaka ukamilike labda ni 2030. Kwa ile 35 yako inakuwa haina maana yoyote. Kwa muda wa kuitaja ile design horizon, sijui lugha nzuri ipi nchini ya Mpembe, lakini maana yangu ni kwamba unapokamilisha mradi ndio tunaanza kuhesabu ile 20 years. Kama ni miaka 20 mradi utasevu, basi tuzungumzie pale mradi unapokamilika, sio unapoanza kuplan.
Kwamba na plani mradi huu 2015 alafu naanza kuujenga 2025, alafu design horizon inaanza 2015 labda mpaka 2035. Unakuja kukamilika mradi unabakia life span ya mradi ni miaka 7 au miaka 5. Inakuwa haina maana yoyote. Hili ni shida sehemu nyingi tuliangalia. Tumekuwa wengi tunazoea sana matatizo ya wananchi. Yaani tumekuwa ni wazoefu wa kero za wananchi. Yaani unakuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kero. Yaani badala ya kuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kutatua kero, wewe unakuwa na miaka 10 ya uzoefu wa kero. Mteja anakupigia simu, eneo X halina maji, sema tumeshazoea huko. Ukae kwa kutulia. Wewe unamjibu mteja hivyo, wanajibiwa hivyo wengine. Sasa tuhame huku kwenye uzoefu wa kero za wateja, tuwe na uzoefu wa kutatua kero za wateja. Hili nalizungumza, mlizingatie sana. Imekuwa wakati mwingine ni shida mtendaji mkuu au mtumishi wa taasisi kupokea simu ya mteja, na imekuwa ni vigumu wakati mwingine mtendaji mkuu kupatikana, inakuwa ni rahisi kumpata waziri. Yaani waziri kupatikana inakuwa ni rahisi kuliko mtendaji mkuu wa taasisi. Hii kitu haikubariki. Sasa tumekuwa tukiliongea hili na sasa hivi tutaanza kuchukua hatua, sababu haiwezekani kila kitu mpaka waziri atoe taarifa, akupigie simu. Shughulikia tatizo la leakage, shughulikia tatizo la mtu kukosa maji wakati nyinyi mpo pale. Alafu kishalishughulikia tu pale, mheshimiwa, tumekamilisha, umefanya kazi mpaka usiku, natuma clip. Ulikuwa wapi muda wote?
Naweza nikasema wafanyakazi wenzangu, masana mimi nilikuwa mfanyakazi wa serikali. Unafanya kazi, unajiwekea lengo, unaona lengo, unaona unavyokwenda, and then unajitathmini. Mimi ningelifurahi kuwa mamlaka zote ziende mwendo kasi, isiwepo mamlaka moja inakimbia kuliko nyenzake, itakuwa vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kuwa kwa kikao hiki ambacho mmekiweka na sisi mkatukaribisha, naamini mtaongea mengi ya maendeleo ambayo yatawaweka muwe kasi, muweze kwenda kwa haraka iwezekanavyo, kusudi tuweze kutimiza ilani ya chama, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo inataka asilimia 85 ya vijijini na asilimia 95 mijini mara ifikapo 2025. Na naamini mtatimiza na mtafikisha hata asilimia 100.
Lengo kuu la serikali yoyote duniani ni kuleta ustawi kwa wananchi na kuhakikisha kuwa huduma mbalimbali zinapatikana, na sio zinapatikana tu, zinapatikana kwa wakati. Sasa utekelezaji wa lengo hili nchini Tanzania au katika utumishi wa umma umeelezwa vizuri sana kupitia ibara ile ya 8 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Na ili kufikia lengo hilo, serikali imeweka sheria, kanuni, misingi na taratibu za uendeshaji katika utumishi wa umma. Ni muhimu kutambua kuwa sekta ya maji ni lazima, ili iweze kutekeleza majukumu yake vizuri, ifahamu ipasavyo haya yanayoyaongea, lakini vile vile na watumishi mnaowaongoza wafahamu vizuri, sababu lengo letu kubwa ni kumhudumia Mtanzania, sio kumhudumia tu, lakini kwa tija na ufanisi wa hali ya juu. Na ukiukwaji wa misingi hiyo huathiri moja kwa moja utekelezaji wa majukumu ya serikali. Kwa hiyo ukiangalia, mna jukumu kubwa sana pale mlipo, na msipotekeleza ina spillover effect mpaka huku juu na sekta nyingine. Sasa ndugu zangu, ili utumishi wa umma uweze kuwa na matokeo yanayotarajiwa, tunapaswa kuwa na watumishi ambao wanafanya kazi kwa weledi, professionalism. Na ndio maana ukiangalia tulipofanya mabadiliko ya sheria na sera, tulihakikisha kwamba utumishi wa umma sasa unazingatia merit zaidi, merit tofauti na miaka ya nyuma. Sasa sambamba na hilo, tunatarajia kwamba kuwe na uaminifu na uwajibikaji katika sehemu zetu za kazi. Maana yake ni kwamba kuna misingi ya maadili ambayo watakao uizingatie na we own. Usipofanya hivyo, serikali inakuwa kwenye changamoto. Na Haijalishi uko Liwale, uko Biharamulo, ukikosea kidogo serikali mzima inakuwa kwenye tatizo. Kwa hiyo tunasisitiza sana mzingatie hii miongozo ambayo tumeweka.
Mheshimiwa Aweso aliwakumbusha wajumbe jitihada zilizofanyika na kuwataka kuendelea na jitihada hizo ili kufikia malengo.
Wizara ya Maji haijengwi na Aweso. Wizara ya Maji ni wizara yetu sisi sote. Tushirikiane. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya sekta ya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya sekta yetu ya maji yanaanza na sisi sote. Tushikamane, tupendane, tuoneane huruma. Moja ya changamoto kubwa ya watumishi wangu, dhati ya moyo, katika kipindi ambacho nipo kwenye wizara yetu ya maji, hampendani. Dhati ya moyo, hampendani. Yupo tayari mtu kumuona mwenzake anaumia, taumizana. Haina maana kwamba akitoka fulani basi ile nafasi utakaa wewe. Tuoneane huruma. Watu wanaumizana mno. Pendaneni sana ndugu zangu. Kazi zetu hizi zina changamoto nyingi mno. Mtu anaweza akavishwa tairi sio lake. Kama kiongozi hauko makini, kuna baadhi ya watu wanaweza wakaumizwa kwa fitina tu. Mungu awafanyie wepesi kwenye utendaji wenu wa kazi. Lazima unapokuwa mkurugenzi wa bonde, jukumu lako mahususi wewe ni kudili na vyanzo vya maji. Sasa kama mkurugenzi wa bonde hata vyanzo vyako wewe vya maji huvijui, haiwezekani. Unasema sisi bonde ndio tunasimamia maji. Je, watu wanajua maana ya bonde? Mwingine unapomwambia bonde anajua labda kamlima kadogodogo. Tumefanya mabadiliko mazuri, tumeona engagement nzuri. Kwa kweli, dhati ya moyo wangu, mkurugenzi wetu Lugomela na wakurugenzi wote wa mabonde na mabadiliko, hongereni sana kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Lazima tuwe champion. Changamoto iliyokuwepo hapa, tunategeana. Sijui watu wa mazingira, sijui watu wa kilimo, watu wa mifugo. Sisi lazima tushike bendera. Sisi ndio wenye maji. Wizara ya Maji ni rasilimali za maji. Pasipokuwepo na rasilimali za maji haipo wizara. Kama hamfahamu, Wizara ya Maji ni rasilimali za maji. Pasipokuwepo na rasilimali za maji, wizara haipo. Tunaambiwa kabisa hapa tuna wateja kadhaa, maji yanapotea 45%. Hivi jamani, nyinyi 45% ya maji kupotea tunafahamu vizuri? Maji 45%. Maana huko mtaani singekuwa na mafuriko sasa. Ukimuuliza mtaalamu, nipitishe basi tuone. Lakini ukweli wa mambo, maji mengi yanaibiwa. Wateja, watu wanajiunganishia kinyemela, hawajulikani. Hawa vijana, mamlaka zetu wa maji, wakurugenzi wetu, unaweza ukamwambia Dr. Karia, naomba vijana hawa field hii waje kwangu, watakukagulia wateja wakubwa, wateja wadogo waliokuwa nao. Ufanye tathmini ya mamlaka yako. Tuwatumie, hili ni jeshi. Kwa hiyo tuambiane ukweli, Wizara ya Maji, tunapozungumzia chuo cha maji ndio JKT ya Wizara ya Maji. Wote sisi jukumu letu hili moja, jukumu letu ni kutoa huduma ya maji. Watu hayo mambo sijui maji mjini, yao yetu sisi. Pendaneni, shikamaneni kusaidia watu waweze kupata huduma. Sisi viongozi wenu tunataka tuambie, maji mjini, maji vijijini, uwe mamlaka, uwe RUWASA, uwe ubora wa maji, uwe rasilimali za maji, uwe chuo cha maji, uwe mfuko wa maji, wote nyinyi ni wa baba mmoja, wa mama mmoja. Moja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Twendeni tukae wamoja, twendeni tukashirikiane, tukafanye kazi.
Kwa leo hatuna la ziada. Tukutane tena wiki ijayo, muda na wakati kama huu.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Rais Mama Samia, asante. Wizara ya Maji, asante. Serikali yetu, asante. Kazi iendelee, kazi iendelee. Maji, maji, maji safi na salama, safi na salama, ya kujitosheleza kwa kila Mtanzania, kwa kila Mtanzania, maji safi na salama.